Ya kuona baadhi ya video zilizokuwa zinatembea kwenye mitandao ya kijamii na wengine wakishuhudia wafanyabiashara wadogo wadogo wakiwa kwenye purukushani maeneo mbalimbali ya Kariakoo ya kuondolewa kwenye sehemu ambazo haziruhusiwi kufanya biashara. DSM TV tumefika hapa Kariakoo maeneo mbalimbali na hususan katika eneo la Msimbazi ambapo video zile zilikuwa zikionyesha vurugu zikitokea wakipambana na askari mbalimbali, lakini tayari hali ya utulivu imerejea hapa na inaonekana baadhi ya wafanyabiashara tayari wamekwisha ondolewa na sehemu zao walizokuwa wanafanya biashara kinyume na utaratibu zimevunjwa na nyingine zimeondolewa, lakini pia hali ya usalama imerejea katika eneo la Kariakoo. Video nyingi mwanzo zilikuwa zikionyesha vurugu, askari wakijaribu kuwakamata baadhi ya watu ambao wanakaidi maagizo hayo, lakini tayari ukitizama kwa ukaribu na video ambazo tumekuwekea hapa, hali ya utulivu imerejea kama tulivyoshuhudia kwenye maeneo mengine asubuhi. Pia tulipita kwenye maeneo ya Manzese na tukaona baadhi ya wafanyabiashara wakijaribu kuendelea kuondoa vitu vyao baada ya usiku wa kuamkia leo kuvunjwa. Na hapa Kariakoo zoezi hili limefanyika mchana wa leo Oktoba 19 na tayari hali ya utulivu imerejea. Ni kuonyeshe tu video hizi uone kinachoendelea hapa Kariakoo baada ya zile purukushani za hapa na pale za askari wa jiji na wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanakaidi agizo la kuondoka katika maeneo ambayo sio rasmi kwa wao kufanya biashara. Mimi naitwa Exaudi Mtei, ripota wako wa Mtaani Online.